Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha wote kuhudhuria mkutano wetu mkuu wa TALGWU mkoa wa Kagera. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu ni matokeo ya utekelezaji wa katiba ya chama toleo la mwaka 2016 ibara ya 5 kifungu cha 10 inayoelekeza kufanyika kwa mkutano huu ili kupokea na kujadili taarifa za kazi kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia Julai 2016 mpaka Juni 2021 na kufanya uchaguzi wa viongozi wa nafasi mbalimbali ngazi ya mkoa. Katika kipindi cha miaka mitano cha kuanzia 2020-16 mpaka 2020-21, mkoa tumeweza kutekeleza shughuli mbalimbali za kikatiba ikiwemo kushughulikia wanachama wapya 200, kusajili wanachama wapya 215, kupokea na kushughulikia migogoro ya wanachama 75, kuwatetea mahakamani wanachama 24, pamoja na kushirikiana na halmashauri kuunda mabaraza ya wafanyakazi katika halmashauri zote na kufanya vikao vya kikatiba kwa ngazi za mkoa, wilaya na matawi.
Sasa umeafu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mahali popote penye mafanikio hapakosi changamoto. TALGWU mkoa wa Kagera tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za wanachama wetu. Changamoto ya kwanza, watumishi kutolipwa kwa muda mrefu madeni ya uhamisho, likizo, matibabu na malimbikizo ya mishahara. Lakini changamoto ya pili, wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kuhamisha watumishi bila kuwalipa stahiki zao kwa wakati, kinyume kabisa na maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini changamoto ya tatu ni uchache wa watumishi katika sekta mbalimbali, hasa idara ya afya pamoja na vitendea kazi. Vituo vya afya vimeongezeka, lakini havina watumishi wa kutosha.
Solidarite. Kwa jina naitwa Rashid Mohamed Mtima, ndio katibu mkuu wa chama hiki taifa. Mikoa mingi tumeweka mawakili wa kutegemea kuwatetea wafanyakazi wetu na tunawalipa. Kwa kiwango cha utetezi tumekikuza. Wako watu hapa wanakosea, hapa wanakosea sana wanapoliangalia, lakini tumekuwa tukiwaelewesha. Mwingine oh, mnawateteaje? Tulipata hiyo Manyara, mnawateteaje watu wenye kesi za jinai? We said no. Kumpeleka wakili kumtetea mwanachama wetu hatuna maana, hatuna maana kwamba tunatetea madhambi kama kweli tunafanya, lakini msingi wa sehemu, msingi wa mahakama yule ni mtuhumiwa. Tunachofanya sisi kwamba huyu mtu tunampa backup ya kisheria, isije uwezo wake mdogo wa kujitetea akahukumiwa. Ndio dhamira yetu. Na ndio uwepo wa wafanyakazi, dhamira yake ni hiyo.
Kama inavyosomeka ifuatavyo.
Kwa sababu huyu kuthibitika kwamba kweli ana kesi ya jinai na kweli amefanya, ni mahakama kuifanye, tunamwachaje mwanzo? Sasa ukija kuona mwanachama ambaye uwezo wa kukaa na kujitetea ni mdogo, akaonewa, hatutetei wezi, lakini tuna backup uwezo wa wanachama kutokea kwenye mahakama.
Katika ukumbi wa Martin tarehe
Manyara walituletea objection, wakasema hatuna hiyo mamlaka, lakini tuliwatafsiria sheria na miongozo yote, wakatuambia tunayo haki ya kuendelea kuwatetea. Kwa hiyo tutaendelea kuwatetea. Hilo swala tumelikuza sana sana, lakini kwa miaka yote mitano tuliyokaa tumejitahidi kuimprove viwango na ubora wa t-shirt zetu za chama. Kama mnakumbuka mwanzo, kwa sababu tuliingia tukakuta kuna madeni mengi, tulifanya kadri ya situation iliyokuwepo, lakini kadri tulivyoanza kuimarika kirasilimali tumeendelea kuboresha. Wako ambao walikuwepo Mei Mosi pale Mwanza.
Ukiangalia watendaji wengi wanaostaafu ameshachoka, lakini kutopandishwa daraja kunamsababisha yeye apate kiwango kidogo cha mapato yake mwisho wa kustaafu.
Sasa hiyo inamfanya hata asiweze kufanya maendeleo mengine baada ya kustaafu.
Katibu, kabla kuna taarifa. Karibu.
Kwa hiyo tunaiomba sana serikali imwangalie huyu mtendaji ambaye ndiye anayotafsiri sera zote za serikali kwa mwananchi.
Karibu mjumbe Biharamulo. Soma kwa shida.
Kwa mfano, sasa hivi nchi yetu inajielekeza, imeingia katika uchumi wa kati wa viwanda, na sisi na tunaenda kwa dhana ya kazi, kuhamasisha wananchi wafanye kazi.
Katibu anatupitisha kwa muhtasari, tukishapokea taarifa yetu tutatoa maamuzi. Karibu katibu.
Mtendaji ndiye anaamka kwenda kwa familia. Mtendaji wa kijiji anafanya kazi na wenye viti wa vijiji na vitongoji. Mtendaji kata hivyo hivyo anafanya kazi na mheshimiwa diwani, wenye viti wa vijiji na vitongoji, mabalozi na vikundi vyote ambavyo viko kwenye jamii, kuhakikisha tuna tafsiri sera za serikali za maendeleo na wananchi wanaielewa serikali yao na kuiunga mkono. Kwa hiyo basi tunaomba sana serikali imwangalie sana mtendaji wa kijiji na mtendaji kata, iwapandishe madaraja kwa kadri ya miongozo na taratibu iliyopo.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Joseph. Hii hali ya kutopandishwa madaraja kwa watendaji wote na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji imekuwa ikiathiri yani inaleta athari kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia watendaji wa kata wanafanya shughuli nyingi, lakini kada nyingine au idara nyingine wamekuwa wakipandishwa, lakini watendaji kada ya watendaji wamekuwa hawapandishwi madaraja, jambo ambalo linawaathiri hata kwenye mafao yao ya kustaafu. Lakini tukirudi nyuma tukaangalia kazi za watendaji, mtendaji ndiye mlinzi, ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, ndiye msimamizi wa shughuli zote za mapato, ndiye msimamizi wa shughuli zote za miradi ya jamii. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafanya kazi nyingi.
Wapewe ndugu mheshimiwa.
Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais pamoja na wizara husika wajaribu kuangalia hii kada, angalau kuna watu wanafanya kazi wanakuwa na uzoefu, lakini unakuta labda elimu yake ni ndogo, lakini amefanya kazi kwa muda mwingi. Basi tuombe sana Mheshimiwa aiangalie hii kada na angalau waweze kupandishwa kutokana na uzoefu wao wa kazi.
Asante sana.